Hasara ya nini aliogopa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia katika kipengele cha pili. Basi naliogopa, basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako. Tazama iliyo yako. Mnyang'anyeni huyo mtu. Nakwambia nini? Usiache kutendea kazi kile ambacho Bwana amekupa, kile ambacho Bwana ameweka ndani yako kwa kuogopa wanadamu au kwa hofu ya wanadamu. Usiache kufanya hivyo. Kumbuka nilikuwa nikisoma Mathayo sura yake ni ya 25, mstari wake ni wa 24 mpaka wa 31. Biblia inasemaje? Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningaliipata iliyo yangu na faida yake. Basi na mimi ningelikuja nipate iliyo yangu na faida yake, lakini yeye aliogopa akaificha. Nilikwambia mwanzoni kwamba aliogopa nini? Nikakwambia aliogopa kuchekwa, aliogopa kuziakiwa, aliogopa kutukanwa, aliogopa magonjwa ya moyo, aliogopa kunyosha vidole, aliogopa kuambiwa mjinga, aliogopa kuambiwa mpumbavu wewe. Kwa hiyo hakutaka kufanyia kazi kile ambacho Bwana ameweka ndani yake. Akiwa ofisini anajifanya gentleman, mlokole mpendwa, ambaye hana haja hata kuwashuhudia marafiki zake, hana haja kuwashuhudia bosi wake, anaogopa atafukuzwa kazi, anaogopa mshahara wake utakatwa, anaogopa ndo kwanza mume wake atamwacha. Kwa hiyo ni gentleman, ni mlokole akiwa kanisani, ni mpendwa akiwa na Biblia, lakini nje hapo bwana, mazingira ya kazi ni kazi. Tutumie hekima bwana, ni mtu wa hekima za kidunia. Jambo la pili, hasara ya nini? Jambo la kwanza, aliogopa kutengwa na ndugu. Hiyo ni hasara kubwa. Hasara kubwa ya kutengwa na ndugu ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawapendi kabisa kukiona, kuwa mpweke, kuishi maisha ambayo inaonekana dunia yote imekukataa. Ndio maana hata Yeremia anasema, ole wangu mimi, ole wangu mimi mama yangu kwa kuwa umenizaa. Mtu wa kuteta na dunia yote, mtu wa kuteta na dunia yote. Maana yake ni nini? Unapokubali kutendea kazi kile ambacho Bwana amekupa kwa viwango ambavyo mbingu ilitaka ukitendee kazi, kuna kutengwa na watu. Ndugu atakutenga. Nasema hivi, ndugu atakutenga. Ah, mtumishi, mbona Biblia inasema tupendane? Sawa, Mungu anasema pendaneni, lakini yeye mwenyewe ndo anasema nimetupa moto duniani. Nimetupa moto duniani na umekwisha kuwashwa. Nimeleta upanga. Tokea sasa wawili kwa watatu watafarakana katika nyumba moja. Baba na mama, baba na mtoto, mama na mtoto, mkwe mtu na mkwe, watafarakana. Upanga umeachwa. Wewe unafikiri wewe unachezea wokovu wewe? Wokovu kisha fika. Biblia inasema neno la Bwana li hai, lina nguvu, lina uwezo hata wa kutenganisha nyama na mafuta mafuta. Inatenganisha nyama kacha kacha, inatenganisha kichwa, inatenganisha na kiwiliwili, inatenganisha. Hilo neno la Bwana, Ibrania 4:12. Kwa aliogopa kutengwa na ndugu, kwamba ndugu atamtenga, ataonekana amedhihakiwa, ataonekana ni mshamba, kwa ndugu atamtenga. Achana na wokovu wa kisasa, wokovu uliokuja huu, wokovu ambao unaonekana ni we twende tu, pokeaga tu baraka, hata kama umevaa ovyo, hata kama ni muhuni, we pokea tu baraka. Achana na huo. Ninasemea wokovu halisi, wokovu ulioasisiwa ambao umejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Huo wokovu huu ndio ukija huo, nataka kuambia unatengwa na ndugu. Hasara hiyo. Hasara ya pili ambayo aliogopa, kuonekana amerukwa na akili. Kuonekana amerukwa na akili. Hana akili huyu, amechanganikiwa. Sisi wengine tunaitwa majina mengi sana. Tunaitwa hatuna akili. Mada mwingine tunaitwa mafrimasoni, tunaitwa mafrimasoni sisi. Muda mwingine tu huyu ni freemason huyu. Tunaruka anavyohubiri injili mitaani, tunahubiri huku na huku, unaonekana tumerukwa na akili. Kwa hiyo naye huyu aliogopa hasara ya kurukwa na akili. Na ndivyo ilivyo, watu wanashindwa kutendea kazi kile Bwana amewapa kwa sababu wanaogopa wataambiwa wamerukwa na akili. Wanaogopa kutengwa na ndugu, watu watawatenga. Jambo la tatu, marafiki kuwacheka. Wanaogopa kuchekwa. Kwa hasara ya kuchekwa ni kubwa kwa mtu ambaye hajajidhiri na kujikana. Lakini jambo lingine, wanaogopa wataona washamba. Wataona bia. Jambo la nne, wamepitwa na wakati. Wanaogopa watafukuzwa kazi au watashushwa vyeo wakianza kumtangaza Yesu maeneo yao ya kazi, kwamba sasa hii kazi nafanya hapa na Wahindi, nafanya kazi hapa na Waarabu, kweli nikianza kusema Yesu sitafukuzwa kazi? Wewe unafikiri Mungu alikuleta kwa ajili ya hiyo kazi wewe? Unaogopa kuambia hao Waarabu, unaogopa kuambia sasa nafanya kazi hapa nimeajiriwa na Waislamu, nikiwaambia nitafukuzwa. Mungu alitoa hiyo channel uingie kwa Waislamu hapo, wahubiri injili hapo. Wahubiri kweli. Unaogopa nini wewe? Unaogopa kushuhudia habari za Kristo? Atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya mbele za Baba wa mbinguni.
Mungu amekuweka hapo, amekupa kazi hiyo ili wahubiri Injili. Ukiondoka atakupa kazi nyingine. Hasa unaogopa kuambia kweli eti kwa sababu ni Waislamu, niko katikati yao, bosi wangu ni Muislamu. Acha hayo mambo wewe. Wewe hujaokoka wewe. Nasema hujaokoka. Sema amen. Wanaogopa kufukuzwa kazi, kushushwa cheo. Wanaogopa kuachwa na mke au mume. Wanaogopa mume au mke atawacha. Kwa hiyo sikiliza, hofu zimekuwa sababu ya Wakristo wengi kufanya nini? Kuficha talanta zao chini, kuficha vipawa, kuficha karama, hazitendi kazi kwa sababu ya hofu za wanadamu, hofu na mashaka. Kwa hiyo wanasubiri siku ya kufa, Kristo aje na kuwauliza. Kama unaona unasubiri, endelea kusubiri, aje akuulize, aje akuulize, aje akuulize wewe, ulifanyia nini nilichokupa? Ulifanyia nini nilichokupa? Wokovu wangu ulifanyia nini? Na utajibu, Bwana, pokea ulio wako, wokovu ulionipa ni huu. Niliogopa watu. Nilikiwa kazini, bosi wangu alikuwa Muislamu. Bosi wangu alikuwa mkali. Nilipokuwa kazini watu wote walikuwa wananizunguka walikuwa hawajaokoka. Kwa niliogopa watanitenga, niliogopa watanidharau, kwa hiyo niliogopa kuhubiri Injili. Uliogopa eh. Alafu pia baba, nilikuwa na uwezo mkubwa, nilikuwa na fedha nyingi, niliogopa familia italala njaa, nikaogopa kusapoti Injili, nikaogopa kununua vyombo, nikaogopa kujenga makanisa kwa sababu niliona familia italala njaa. Kwa hiyo chukua iliyo yako. Utaambiwa mpumbavu, mjinga wewe. Kamateni huyo mtu, funga mikono na miguu, tupa kwenye giza la nje, na huko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa sababu ulijua haya yote, kwa nini hukufanyia kazi? Ndipo utaanza kulia na kujikejeli mwenyewe na kusema ningelijua. Sikiliza, hii ni hatari sana. Ni hatari sana. Bila kujikana wewe mwana wa Mungu, hautaweza kupiga hatua mbele. Ninarudia tena, bila kujikana wewe hautaweza kupiga hatua mbele. Yesu mwenyewe wakati anahubiri Injili, ukisoma katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 14, sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wake ni wa 25. Haleluya, haleluya, haleluya. Sura yake ni ya 14 kitabu cha Luka. Luka sura yake ni ya 14. Aha, tuanzie mstari wa 24. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema kuanzia mstari wa 24. Tuanzie 25. Makutano mengi walipokuwa akifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake, naye amchukii baba, amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Bwana asifiwe. Sikiliza, Yesu alikubali kuchukiwa. Yesu alikubali kutengwa hata na ndugu zake. Yesu alikubali kuonekana amerukwa na akili. Alikubali hata kuuliwa, hata mauti. Ukisoma Marko sura yake ni ya 3. Acha nikuonyeshe kitu hapa. Marko sura yake ni ya 3. Marko sura yake ni ya 3. Mstari wake ni wa 21. Marko sura yake ni ya 3, mstari wa 21. Angalia anachokisema. Marko sura ya 3 mstari wa 21. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Amerukwa na nini? Na akili. Nani hao? Jamaa zake. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza. Kwa ukifukia talanta utaonekana una akili, lakini utapotea. Ili ukiitumia talanta yako utaonekana una nini? Huna akili. Watakuonyesha jamaa zako amerukwa na nini? Na akili. Amerukwa, hana akili huyu, ni mpumbavu. Ndio Yesu alikubali hayo. Ndio maana akasema mtu yeyote sipokubali kujikana mimi ni ile nilikuwa na akili. Tafsiri ni ile nilikuwa na akili, hawezi kuwa mwanafunzi wangu, kwa sababu wanaokuaga wanafunzi wangu wanakuaga wamerukwa na akili. Kwa hiyo ni lazima wakubali wachukue misalaba yao, lazima wakubali kupata hasara, lazima wakubali kupata mikosi, kupata balaa. Ndio Paulo akasema nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, nahesabu yote kuwa kama mavi kwa ajili ya Kristo. Kwa nini? Alijua ili nimpate Kristo lazima yote yaonekane kuwa mavi. Ndugu, marafiki, majirani, kama hawataki imani yangu niliyo nayo, potelea mbali. Mpweke mpweke sawa. Ndio maana kina Elia waliishi mpaka mapangoni, walikubali wakaishi huko mapolini. Kwa nini? Hawakuwa na compromise kwa bali ya Mungu wao. Ifike wakati wewe unayemwamini Mungu, kwa bali ya Mungu wako, don't compromise. Usiweze kabisa kuanza kujitetea tetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, umezamiria kumfuata Yesu kweli? Ninakuuliza, umezamiria kumfuata Yesu kweli?
Kama umedhamiria, achana na udunia. Achana na udunia. Achana na vimini wewe mwanamke. Acha marafiki wasiofaa wanaweza kukupoteza. Acha miziki ya kidunia na tamaa za ujanani wewe. Huwezi ukamaliza wanawake, huwezi ukamaliza wanaume wewe. Huwezi ukawamaliza hao. Achana na hizo tamaa za ujanani. Naongea na wewe mwanafunzi, mwanachuo. Achana na hizo tamaa za ujanani. Achana kabisa. Huwezi. Huwezi, huwezi. Mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Elekeza nguvu zako kwake. Elekeza kiu na hisia zako kwake. Elekeza nguvu zako katika uchaji. Epuka kuwa Mkristo wa jina, Mkristo vuguvugu. Unaenda kanisani kila siku au kila Jumapili, lakini hakuna badiliko. Lakini hakuna moto unaowaka ndani. Moto unaowaka ni wa dhambi tupu. Moto unaowaka ni wa uasherati mtupu. Alafu unajiita Mkristo. Uwe na maisha yenye ushuhuda ambao kila atakayekuona anasema tumemwona Bwana hapa. Maanisha kuanzia leo. Kama ulikuwa unacheza cheza, maanisha kuanzia leo. Siku zinasonga, siku zinakimbia sana. Siku moja utakufa na siku moja utasimama kutoa hesabu ya ile talanta uliyopewa. Umepewa na wewe talanta. Kama mimi nilivyopewa talanta. Mimi talanta nafanya biashara kwako. Ndio hivi ninavyosema, niko na wewe hapo nafanya biashara. Kubali hivi sasa ili uwe badiliko mpya ndani yako, moto wake. Acha kuchezea muda, wakati na kuchezea kile Mungu amekupa kwa hofu ya wanadamu. Umepewa vitu vingi, kwako vitatakwa vingi na zaidi. Chochote ulicho nacho kifanye kwa ajili ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana, chochote ulicho nacho. Amekupa kipawa cha kuzungumza, cha kuongea, cha kufanya nini, cha kufanya nini. Amekupa fedha, amekupa mali. Support kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana ifike mbele zaidi. Watu wengi wajue kweli. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama Bwana amekujalia na amesema na wewe na moyo unakusukuma, usisite kusapoti huduma hii kwa sadaka zako. Kumbuka tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa hapa Kigoma. Sapoti kile ulicho nacho, fedha. Mungu atakubariki sana. Tunahitaji watu wenye kujitoa kwa moyo kwa ajili ya kazi ya Bwana ili tuweze kufanikiwa. Hili ni kanisa takatifu la Mungu, ama waweza kuliita kanisa takatifu la Uamsho Tanzania. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.